Yatupasa nasi twende kumutangaza. Yatupasa nasi twende kumutangaza.
Kipindi ni watatu. Huyu baba alituchunga sana katika neno la Mungu. Mahali nimetoka nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimetoka nimeona mkono wako, Baba yangu ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Haleluya. Matendo yako ni makubwa. Ninapotazama mahali Bwana amenitoa mimi, tangu nimeanza safari hii, tangu mwaka 2011 mpaka leo, Mungu ni Ebeneza maishani mwangu. Acha nimsifu, anastahili. Amenisamehe, amenichukulia, amenivumilia, ameniinua, amenibariki, amenifundisha, ameniongoza, amenitendea mema. Amenitendea mema. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwa nguvu zangu nimefika hapa, ni kwa neema ya Mungu. Sina la kujivunia, ninamrudishia utukufu. Safari ilikuwa ndefu, nimepita maji mengi, nimepita miba, milima, mabonde, madharau, kuonewa, kuchekwa, lakini niko. Nimepita katika moto, lakini niko. Bwana amenifunza kabisa, lakini nimetoka humo mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kupata muda wa kuajiliana nanyi. Jina langu ninaitwa Mireille Mitamba Nyamangyoko. Naolewa na mume mmoja na watoto watano. Namshukuru Mungu sana sababu ananipenda, sababu ameniinua, sababu amenikubali. Kuna muda wa siku fulani nimekosa usingizi, nimelala, naona ndoto, niko na ubiri, wananiambia niende kwa mtu fulani aniombee, nasikia niombe, roho inaniambia omba, omba, omba. Ilikuwa sijajua huo ni wito wa Mungu, alipenda nimtumikie. Sababu tuna madeni matatu ambayo tunapaswa kulipa na kutimiza. Tuna deni ya kwanza ni ya upendo, ya pili ni ya ushuhuda, kushuhudia makuu ya Mungu, na ya tatu ni kuitangaza Injili. Bwana Yesu alisema tuitangaze Injili hali yoyote, katika shida, katika mema, katika mabaya. Na tusiogope kufa, tusiogope matatizo yatakayotupata, maana tunaanza kugombana na kupigana vita na shetani. Wakristo tujipe moyo, Bwana Yesu anatupenda sana. Anatuonya kwa siku hizi, kwa siku ya leo anakuuliza, je, angehesabu maovu, je, ungesimama? Na usihukumu ndugu yako, mpende ndugu yako, chukulia ndugu yako, tuhimizane katika safari. Na Bwana Yesu anapenda kukuuliza, je, unampenda? Unafanya nini kusudi umpendeze? Yeye alitoa uhai wake kwa ajili yako, na wewe unafanya nini kusudi umpendeze? Ninawapenda sana, ninawaomba msimtumikie shetani, msimkaribishe, asiwachezee, asiwaonee, maana yeye ni mubaya na ni baba wa waongo. Msimpatie nafasi. Pokea Yesu, mpatie Yesu nafasi ya kwanza, sababu yeye ni mwema na atatufikisha mbinguni. Bwana wetu awabariki sana, ninawapenda sana. Muendelee kuniombea na mimi nitawaombea. Tuchukuliane hata siku moja, tuimbe, turuke katika ufalme wa mbinguni. Asante.
Mungu wetu, ambatana kucheza kwa ngoma na ngeze, filimbi zipigwe. Ambatana kucheza kwa ngoma na zeze, filimbi zipigwe.
Watu wote muje tumsifu Mungu wetu. Watu wote muje tumsifu Mungu wetu. Ambatana kucheza kwa ngoma na zeze, filimbi zipigwe. Ambatana kucheza kwa ngoma na zeze, filimbi zipigwe. Watu wote muje tumsifu Mungu wetu. Watu wote muje tumsifu Mungu wetu. Kwa matana kucheza, kwa ngoma na zeze, filimbi zipigwe. Kwa matana kucheza, kwa ngoma na zeze, filimbi zipigwe. Watu wote.
Ni evangelist kutoka Zion Temple Musanze, na ndiye atakuwa mwalimu wetu. Atusimama. Mungu awabariki wapendwa, tunawapenda sana na tunasema karibu kwenu, na wana awe pamoja nanyi katika ibada yetu.
Mimi wa wenye dhambi, lakini ninafurahi sana sababu Yesu Mwokozi wangu aliniosha kwa damu yake, sababu Yesu Mwokozi wangu aliniosha kwa damu yake. Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa mbele za uso wako. Uliniahidi kwamba utanitangulia. Sasa huu ni muda wako Bwana, tenda kazi katika jina la Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kufika mahali hapa. Ni yeye amefungua mlango. Ni muda wa siku nyingi nimejiuliza ni nini Mungu natafuta kuniambia nini, lakini kama mlango umefunguliwa ninasema asante sana. Ninashukuru pastor. Pastor, Mungu akubariki. Huyu pastor wenyu ni mwana wa Mungu. Unajua watu wengi ni watu wa Mungu, lakini kuna wana wa Mungu. Kwa kweli ni mtumishi wa Mungu, mumupende, mumusaidie, ana neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ingine shukrani yangu ni kwa Papa Kiombo, mzazi wangu. Sijui kama iko hapa. Papa, ningekuomba usimame. Hayuko. Iko, asante. Mimi ni fio wake watatu. Huyu baba alituchunga sana katika neno la Mungu tangu tuko watoto. Kila siku namuomba nitumie nyimbo za wokovu. Baba, ninapenda kuimba nyimbo za wokovu, ananitumia. Kufika yangu hapa vraiment alinisaidia sana. Baba, ninakupenda sana na Mungu akubariki. Kanisa la Mungu, napenda kuambia kwamba Bwana Yesu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana, iko na hamu yenu, iko na haja yenu, anawatazama, anawakumbuka. Mungu anapenda wazibaziba, napenda kuisema. Mungu anapenda Kaziba. Ni muda wa siku nyingi niko nalota kila siku niko Kaziba, niko nasimama mbele ya korale, nikajiuliza Kaziba, miaka 10 sifiki Kaziba. Kwa nini leo naona Kaziba kila mara maisha yangu? Kufika yangu hapa haiko hazari. Ni Mungu alipenda hii. Niliona wazibaziba wako katika kanisa hii na Kaziba nitafika katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma neno la Mungu. Ninayo maneno matatu. Wale ambao wataingia katika kanisa la pili, ninayo maneno matatu, nitawaambia tu lile ambalo nitakalolisema kwa kanisa la pili. Neno ya kwanza ninayo, Mungu anauliza kanisa, anawauliza sababu anawapenda, anawauliza, je, angehesabu maovu yenu, ni nani angesimama? Tangu uko mtoto mpaka leo angehesabu ile yenye ulikuwa unafanya, ulishakafanya na yenye uko unafanya, je, ungesimama? Kisha nauliza, kwa nini sasa unaona makosa ya mwenzenu hauyaoni yako? Kwa nini unahukumu ndugu yako? Kwa nini unaona kibanzi iliyo ndani ya jicho la ndugu yako na wao unaboriti? Hiyo ndio tutasema kwa asubuhi ya leo. Kwa kumeza kanisa la ibada ya pili, Bwana Yesu anapenda kuuliza, je, mnampenda? Mnampenda? Alimuuliza Petro mara tatu, je, unanipenda Petro? Kusudi akuwe na uhakika, sababu kupenda haiko ya midomo tu. Kupenda ni kitu moya nguvu sana. Ndio maana Bwana Yesu anapenda kuuliza, je, mnampenda? Na ingine neno la tatu ninayo ni kwa ajili ya wamama, lakini siwazi kama tutakutanana na wamama. Mungu akifungua ingine mlango tunaweza kukutanana. Ni kusema kwa mama uliye hapa, mwanamke wa Kiafrika, mwanamke Mkongomani, wewe ni funguo. Kazi ya funguo ni kufunga na kufungula. Mwanamke ukisimama leo, miujiza inaweza kufanyika kwa jamaa yako, kwa kanisa na kwa nchi yetu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maneno ninayo. Basi tutasoma neno la Mungu katika Zaburi 130 na mstari wa 3. Sijui kama ni nani anaweza kutusomea haraka. Iwezekani. Zaburi 130 na mstari wa 3.
Zaburi ya 130 Mstari wa 3.
Ndiyo.
E Yawe, kama ungekumbuka maovu yetu, nani e Bwana wetu angeweza kuishi? Amen.
Amen. Tena tusome Mathayo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
7.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Msiwahukumu wengine kusudi Mungu asiwahukumu ninyi vile vile. Kwa maana mtahukumiwa kufuatana na namna mnavyowahukumu wengine, na kipimo kile mnachowapimia wengine ndicho kitakachotumiwa kwenu vile vile. Namna gani unaona vumbi inayokuwa ndani ya jicho la ndugu yako, lakini haufikiri juu ya nguzo inayokuwa ndani ya jicho lako? Au namna gani unaweza kumwambia ndugu yako kwamba aache umuondoe vumbi inayokuwa ndani ya jicho lake, wakati ndani ya jicho lako mwenyewe mungali ile nguzo? Wewe mnafiki, ondosha kwanza nguzo kutoka ndani ya jicho lako, kisha utaweza kuona waziwazi na kuweza kuondoa ile vumbi inayokuwa ndani ya jicho la ndugu yako. Amen.
Amen. Na kunyumba mnaweza kusoma, mtaweza kuandika Mhubiri sura 7 mstari wa 20 mpaka 22. Haya ndiyo maneno ninayo kwa asubuhi ya leo. Mungu wetu anakuuliza leo, Mungu wangu ananiuliza leo, je, angehesabu maovu ni nani angesimama? Tangu uko mtoto kumbuke, unajua maisha yako, unajua dhambi zenye ulishakafanya, unajua vyote ulishavipitia. Mungu angehesabu vile vyote, je, ungesimama leo? Je, waimbaji wangeimba leo? Je, mimi Mireille Mitamba ningesimama leo? Nikiwaza maovu nilishaka kufanya, kuna sasa nashinda hata mtu mwenye iko na 50 70 analingana na ma trentaine d'années. Mungu angehesabu ile, je, leo ningekuwa hapa? Hapana. Lakini kwa nini sasa namhukumu ndugu yangu? Ndugu yangu, vile vyote vilishapita, yatosha. Tulishahukumu mingi, tulishasema mingi, tulishateta mingi, na waza leo ni siku yako, inatosha, inatosha kabisa. Nilijiuliza mhukumu ni mtu gani? Nikaona mhukumu ni mwamuzi, ni juge. Maana mtu mkubwa kwa hapa duniani ni mtu ambaye anatumika kwenye tribunal. Wanamletea mashida, tuseme mtu fulani aliiba, wanakuja wanambeba, wanamwambia huyu mtu ameiba, tumfanye nini? Ule mhukumu anaangalia, anamuuliza ule mtu, uliiba? Swata atasema ndio wala hapana. Kisha ule mhukumu anaamua, anasema mimi naona utaenda katika prison, wala batakupatia, utalipa amande. Hii ndio anaamua. Ile mhukumu ni mwanadamu tu, anaona ule mama anafanana, ule mama ni kahaba, ule baba ni mwizi. Unaona tu apparence kutosha conclusion. Mire sababu hii masomo makubwa sana nipunguka hata kilo 15. Ule dada tunasema vitu vingi havimpendezi Mungu. Ule mama hajuaki kupiga, ule mama hajuaki kuvala, ule mama ni mshega, ule mama banampasulaka tu na kisu hajuaki kuzala. Nishasikia vya mingi sana, na Mungu ile mambo inamsirikisha sana sana sana. Kama niko hapa kwa kweli, ndugu yangu, ujitazame, usimtupie mwenzako, usiseme maraba leo ubaambie, sema maraba leo uniambie. Sababu wewe mwenyewe peke yako utasimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. Ule ndugu yako pastor na hakuna atakaye kutetea, ni wewe mwenyewe. Nikajiuliza sasa kibanzi ni kusema nini? Nikaona kibanzi ni kamuti kadogo kangano wala ka mchele, mti ya mchele. Boriti nikaona ni mti ya kukamata kibamba charpente ya kujenga, ni mti inaweza kuwa kabambi kidogo. Sasa neno la Mungu linasema wewe una boriti ndani ya jicho lako, ile mti ya kabambi, na mwenzenu iko na kibanzi ni kidogo sana, unaionaka je? Anakuambia uko mnafiki wewe. Neno la Mungu linasema uko mnafiki. Toa kwanza ile boriti ndani ya jicho lako, hapo utaona kibanzi iliyo ndani ya jicho la mwenzako. Kwanza yule mwenye na kibanzi nadhani yeye anaonaka kidogo, sababu kibanzi ni kidogo sana. Boriti hauonake kitu, uko kipofu. Kwa nini unaona mwenzenu? Ndugu yangu, jiangalie, jichunguze. Unasema huyu baba ni mwizi. Je, kweli wewe hauyaibaka? Wala kama hauyaibaka, wala kama ulishakaacha, je, haukuibaka? Hii maneno yalinifikiaka kwanza mimi binafsi.
Ninaposema mtu umesikia ndani yangu na wewe, na wewe Mireille, na wewe nina nyamaza. Ndasema tena nini? Na mimi nishalifanya, wala nilifanyaga, ndasema nini? Huu ni wakati wa kuchukuliana. Safari ni nzito, safari ni ngumu, safari ni inajaa miiba, inajaa utelezi, inajaa milima, mabonde. Ndugu zangu, ni siku za kuchukuliana katika safari, siku za kuombeana, siku za kuonyana msafari. Kusema tulishasema mingi inatosha.
Tukuinue uliyeinuliwa tangu hapo zamani za mababu zetu. Mbingu na dunia zimejaa sifa zako, ewe El Shaddai. Acha tukuinue uliyeinuliwa tangu hapo zamani za mababu zetu. Mbingu na dunia zimejaa sifa zako, El Shaddai.